Aiomba serikali kumtafutia haki kufuatia mzozo wa umiliki wa ardhi anayodai kuwa yake, mzozo ambao umekuwa mahakamani kwa takriban miaka 14 sasa. Peris analalama kuwa hata baada ya kushinda kesi ya ardhi hiyo na mahakama kumkabidhi umiliki rasmi, watu ambao si wamiliki rasmi wamekataa katakata kuheshimu uamuzi wa mahakama na imekuwa vigumu kwake kujinufaisha na kipande hicho cha ardhi. Aidha, anahofia maisha yake kadri mzozo huo unavyokithiri.
Niko na plot yangu, nilianza kesi 2010, mzee wangu aliaga 2018, akaniacha low court. Nikashinda hiyo kesi low court, wakarudisha appeal. Baada ya kurudisha kesi ya appeal, nikaenda high court, nikashinda kesi. Baada ya kushinda kesi, nikarudishwa tena low court. Kurudishwa low court, wale wenye wamenunua hiyo shamba ndio wanataka kuwa interested party, wakakuja wakaingia kwa hiyo kesi, wakakuwa interested party, the buyers. Wenye waliuzia hawa ndio wanataka kuwa interested party. Sasa mimi ninaomba government initetee kwa sababu mimi ni mjane na saa hii hakuna kitu hata moja nitaweza rithi kwa mzee wangu. Nilichukua succession na hiyo succession hakuna kitu inafanya, kwa sababu hata koti ilinipatia eviction order na hiyo eviction order hakuna kitu imefanya. Badala ya kufanya eviction ni kesi zingine ninaletewa ya buyers wenye wananunua saa hizi. Mimi ninashangaa kwa sababu sijui ni wapi wanatoa title deed, na title deed mother title ni mimi niko naye na kila kitu niko naye ni intact. Nimeenda lands, nimefanya search, hata nimeweka caution, nimeweka status quo kwa lands. Sasa lands wanasemaga shamba ni yangu. Mimi ninashindwa kwa nini government hainisimamii nibomoe hiyo ardhi, kwa sababu High Court waliniambia nibomoe, nichukue court bailiff niende nikabomoe. Ninaomba serikali nisaidie. Niko na watoto wanne, wasichana wawili na vijana wawili, na niko na wajukuu watatu na niko na wameoa. Sasa nilikuwa ninashangaa kwa sababu mzee wangu akiwa uhai alikuwa amenisimamia kwa bank. Nikakopa pesa, nikafanya kazi, nilikuwa nafanya kazi ya supply Masai Mara, nilikuwa nauza chakula huko. Hiyo title ikakaa kwa bank for 2 years, nikalipa loan, nikamaliza, nikarudisha title deed kwa nyumba. Tangu siku hiyo wamenisumbua hiyo title deed, hakuna kitu nitaweza fanya, wamenifunga mkono. Haina shida, lands hawana shida kwa sababu nimefanya search na everything is intact. Sasa sijui kwa sababu wanatoa title deed na plot ya 275. Siku hiyo tulikuwa tunakuja kufanya eviction, tulikuwa na court bailiff, hata nikalipa court bailiff. OCS hiyo asubuhi alikuwa tukuja kufanya eviction, lakini mawakili walilete orders ya kusimamisha hiyo order. Order
Wadau mbalimbali kutoka kaunti ya Garissa wameanzisha